Bismillahi rrahmani rrahim. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra wa ya sayyidata nisa'i al-alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Halla al-muharramu washaja bihilalih, qad araqa al-hadi bighussati alih. Halla al-muharramu washaja bihilalih, qad araqa al-hadi bighussati alih. Kam min damin lilmustafa bimuharramin nahadat banu Sufyan listihlalih. Mwezi wa Muharram umekusha ingia, lakini mwezi huu umeingia pamoja na huzni, huzni ambayo ilimuhuzunisha Mtume, ilimkosesha raha Mtume Muhammad kwa sababu ya yaliyo kikumba kizazi chake na ali zake. Tunaporudi katika historia, ni damu ngapi zenye asili ya Mtume zimemwagwa katika mwezi huu wa Muharram? Ni watoto wangapi? Ni watu wangapi waliouawa katika kizazi cha Mtume kwenye mwezi huu wa Muharram, ambapo Banu Sufyan waliifanya damu ya kizazi cha Mtume ni halali katika mwezi huu. Kam fihi min wajhin tarammala biddima hajaba thara minhu diyaa jamalih. Kam fihi min qamarin li ali Muhammadin bitaffi sima alkhasfa qabla kamalih. La ilaha illa Allah. Ni nyuso ngapi za masharifu na watoto wa Mtume mchanga uliotapakaa damu ndio uliokuwa umeziba uzuri na nuru na kung'ara kwa nyuso za watoto wa Mtume. Ni watoto wangapi ambao nyuso zao zilikuwa ziking'ara kama vile mwezi unavyouona, lakini nyuso hizo na miezi hiyo na nyota hizo zote zilizimwa kabla hata vijana wenyewe hawajafikia umri wa kubaligh. Man muballighun anni nabi wa hamilun minni ilayhi risalatan min walihin anna al-Husayn habibahu fi Karbala rihu rada asafat ala atlali. Nani atabeba ujumbe wangu? Nani atabeba barua yangu ampelekee Mtume Muhammad barua ya huzni, Maneno ya masikitiko, nani atayabeba mpelekee Mtume Muhammadi alipo? Ende akamwambie kwamba Husain habibahu fi Karbala, kipenzi chake kilichokuwa katika ardhi ya Karbala ameuawa. Upepo wa maadui, upepo wa balaa, upepo wa vita umemmaliza na kumuua. Yad'u lihukmi llahi sharra khaliqatin ma amanat biharamihi wa halalihi. Husaini ameuawa, anachokilingania, analingania Uislamu, analingania dini ya Mungu, analingania halali ya Mtume na haramu yake. Anawalingania watu ambao hawajamuamini Mungu katika maisha yao hata siku moja. Ma zala fi tablighi hatta annahum summu inadan an balighi maqali fatatala'u bi'adidihim watahayyau watahazzabu wataallabu liqitalih. Aliwalingania mpaka hatua ya mwisho. Husaini bado anawaeleza yeye ni nani, anawakumbusha yeye ni nani. Pamoja na hayo yote, watu hawa walikusanyika wakaungana, na mwisho wakamuua wakiwa wote wako pamoja. Hatta idha ghadara az-zamanu bifi'lihi fima jana walghadru min af'alihi dhaha habibu kathawiyan fi fityatin ya law nadharta lihalihim wa lihalih. Mwisho wa yote, mjukuu wako huyu Husaini akauawa katika ardhi ya Karbala akiwa peke yake, hana mtu wa kumnusuru. Man muballighun anni nabiyya wa hamilun minni ilayhi risalatan min walihi, nani atabeba ujumbe wangu? Nani atabeba barua yangu ampelekee Mtume, amweleze yale ambayo kizazi chake katika masiku tuliyokuwa nayo kiliyapata na kilipambana nayo. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imamu Sadiq alayhi salam alikuwa bwana mkubwa huyu, unapoingia mwezi wa Muharram, kana yaj'alu min baitihi majlisa, nyumba yake ilikuwa ikibadilika imamu akaifanya ni majlis. Kwa hiyo leo tukifanya vikao kama hivi vya majlis, hatuja kuja na jambo jipya, ni jambo ambalo al-Imamu Sadiq alikuwa akilifanya. Wa kana yudkhilu alayhi shu'ara, imamu alikuwa akialika watu wanaoimba mashairi katika masiku ya Muharram. Wayanshudunahu alqasaid fi jaddihi alHusain, na wakimwimbia kasida kuhusiana na babu yake al-Imamu al-Husain. Tendo hili halikuishilia tu kwa al-Imamu Sadiq. Nataka niwaambieni siri kwamba hata masharifu waliokuwepo huku kwetu na hususan Lamu zamani, habari hizi nazichukua kutoka kwa masharifu wa Lamu, kwamba Walikuwa wakifanya vikao majlisi kama hizi majumbani mwao masharifu kipindi hicho cha mwanzo, na nina visa vingi kuhusiana na habari hizi. Al-Imamu Sadiq alikuwa akifanya vikao hivi, na Al-Imamu Shafi'i, moja ya tuhuma aliyotuhumiwa nayo kwamba Shafi ni mshia ni kwa sababu Al-Imamu Shafi'i masiku ya Muharram alikuwa akiweka vikao vya kumtaja Al-Imamu Al-Hussein. Akapata tuhuma Al-Imamu Shafi'i kwamba amekuwa ni Shia. Ukisoma katika diwani yake anajibu majibu katika diwani ya Al-Imamu Shafi'i, mtaipata hata Kariakoo inauzwa, utapata Al-Imamu Shafi'i anajibu tuhuma hizo. Ala kulli hal, Al-Imamu Sadiq alikuwa akialika mashuara wamwimbie kasida kuhusu babu yake Al-Imamu Al-Husayn. Fakana yushajji'uhum, imamu akawa mwenyewe akiwaalika, anawatia nguvu, anawapa motisha. Yushajji'uhum, imamu anawapa motisha. Wakati mwingine alikuwa akimwambia Jaafar bin Affan, ya Jaafar, law kushifa laka an basarika la raaita anamwambia Jaafar, ya Jaafar, law kushifa laka an basarika, lau macho yako yangefunguliwa yakaona katika majlis, la raaita malaikata Allahi almuqarrabina maana, ungewaona malaika wa karibu, malaika wakubwa mbele za Mwenyezi Mungu wako pamoja nasi. Fi hadha almajlis yabkuna wa yastaghfiruna lilbakina ala alhusain. Ya Jaafar, ewe Jaafar, lau kushifa laka an basarik, lau macho yako yangefunguliwa yakawa yanaona, ungeliona malaika wakubwa wa Mwenyezi Mungu, akina Jibrail, akina Mikail, akina Israfil, wako pamoja nasi katika majlis, yabkuna, wanamlilia al-Imam al-Husain, wayastaghfiruna lilbakina ala al-Husain, na wanamtakia msamaha wale watu wanaomlilia al-Imam al-Husain. Lakini macho yapi maulaya wa sayyidi? Macho haya yenye maasi na madhambi hayaoni lolote, bali mwisho wa yote vikao hivi hatujui faida yake na thamani yake. Al-Imamu Sadiq anamwambia Jaafar, ya Jaafar, law kushifa laka an basarik la raaita malaikata Allah, ungewaona malaika wako pamoja na sisi wanalia na wanamtakia msamaha yoyote anayemlilia al-Imam al-Husain. Anayesema maneno haya ni nani? Anayesema habari hizi ni nani? Anayesema habari hizi ni al-Imamu Sadiq. Wama adraka man huwa al-Imamu Sadiq? Al-Imamu Sadiq ndiyo imamu wa madhehebu zote unazozitambua, ndiyo mwalimu wa madhehebu zote unazozijua za Waislamu. Na hilo si jambo la kushangaza, kwa sababu maimamu wanawaona malaika. Na kwa nini wasiwaone malaika? Malaika waliomdhihirikia, waliowadhihirikia baadhi ya watu ambao watu hao ni wacha Mungu, ni mawalii wa Mungu na wala sio maimamu. Kisoma tarikhi utapata habari hizo.
Al-Imamu Sadiq yakul almalaikatu ma'ana, malaika wako na sisi, yabkuna kama nabki, wanalia kama tunavyolia. Wayaqulu lidhalika arrajulu alladhi sa'alahu, Al-Imamu Sadiq anamwambia mtu mwingine ambaye alimuuliza, yabna rasulillah, law kashafna qabra al-Husayn hal najidu jasad al-Husayn fi qabrihi. Nataka nikueleze katika majlisi hii uzito wa vikao hivi na uzito wa kumzungumza Hussein na uzito wa kumlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Anasema, anaulizwa na mtu, ya ibn Rasulillah, lau sisi tunakwenda kwenye kaburi la Husaini alafu tukamfukua Husaini, ule mwili wake tunaopata pale, mwili utakuwepo pale? Alimamu Sadiq akamwambia, innal Husaina ma'a jaddihi wa abihi, Husaini yuko pamoja na babu yake na baba yake, wa ummihi wa akhihi, yuko pamoja na mama yake na kaka yake, an yamini al-arsh, wako kuumeni kwa arshi, ila zuwari qabrihi walbakin alayhi wayastaghfiru lahum, wako kuumeni kwa arshi, wanawaangalia wanaolizuru na kulitembelea kaburi la al-Imam al-Husayn. Anayefanya safari kwenda kuzuru kaburi la Hussein, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufiki kumzuru bwana mkubwa huyu. Anayezuru kaburi la Hussein, al-Imamu al-Hussein, kaka yake al-Imamu al-Hasan, mama yake Fatimatu Zahra, baba yake al-Imamu Ali na Mtume Muhammad, watu hao wako kuumeni kwa arshi, wanawaangalia anayemzuru, anayelizuru kaburi la Hussein. Lakini si hivyo tu, wanawaangalia vile vile wanaomlilia al-Imam al-Hussein. Lakini hawatosheki na hilo, wayastaghfiru lahum, wanawaombea msamaha wale ambao wanamlilia al-Imam al-Hussein. Si hivyo tu, wayatlubu min abihi wa ummihi wa akhihi an yastaghfiru lilbakina alayhi walizuwari qabrihi. Si hivyo tu, Husaini anamtaka baba yake na mama yake na ndugu yake wawatakie msamaha wale ambao wanamlilia al-Imamu al-Husain na wale ambao wanalizuru kaburi la Husain. Ndugu yangu mpendwa, fa anta biaini al-Husaini fi hadha al-majlis, wewe hapa ulipo uko kwenye uso wa Husaini. Husaini hapa alipo anakuangalia kwa macho yake mawili. Hapa ulipo anta bimandharin wa bimar'a min al-Husain, hapa uko mbele ya uangalizi wa Husain, uko mbele ya uangalizi wa Mtume Muhammad, uko mbele ya uangalizi wa al-Imamu Ali, Fatimatu Zahra, al-Imamu al-Hasan. Si hivyo tu, bali wanatutakia msamaha kwa sababu ya kumlilia al-Imam al-Husain. Na ukiliona hili ni jipya, kwa nini hili liwe ni jipya wakati Mtume Muhammad anahudhuria kwenye sherehe za Maulidi? Kwa nini asihudhurie kwenye sherehe ambazo zinawatoza machozi wapenzi wa Mtume Muhammad? Al-Imamu al-Husain Yuko mbele za macho yetu, anatuangalia. Ahlul Baiti wanatutakia msamaha kwa sababu ya kumlilia al-Imam al-Hussein. Na wakati huo huo maimamu wetu yuridu minna al-aimma alayhimus salam an nabki ala al-Husayn. Allahu akbar. Maimamu nao wanatutaka hasa tumlilie Husain, sio tukusanyike tu kwenye majlis, la, tukusanyike na tutoke machozi kwa ajili ya Husain. Na kwa nini tusitoke machozi? Mtoto pekee aliyeliliwa mno ni Mtume Muhammad wakati alipokuwa mchanga, hakuna katika historia, ni Husaini peke yake. Ndiko katoto alikokalilia Mtume bado kako ndani ya tumbo la mama yake, akakalilia siku kalipozaliwa, akakalilia siku ya saba, akakifanyia hakiki mara zaidi ya moja. Ni katoto pekee alikoeleza msiba wake kwa urefu. Kwa hiyo kameliliwa ni Mtume mwenyewe, kameliliwa na masahaba, ameliliwa na baba yake al-Imamu Ali. Maimamu wanatutaka sio tukusanyike tu kwa ajili ya Husaini, la, bali tumlilie Husaini. Bali yuriduna minna albukaa, wanataka tumlilie Husaini. Kwa nini? Lianna albukaa yuabiru anil ikhlas, kutokwa na machozi ni ishara tosha ya kwamba wewe ni mukhlis, ni ishara tosha ya kwamba wewe ni Shia kweli, ni ishara tosha ya kwamba wewe unampenda kweli al-Imam al-Husaini hata kuliko nafsi yako. Kumlilia Husain kunafahamisha namna gani tunavyomtambua Husain, na kila unavyomjua Husaini na kumtambua Husaini na kujua tukio la Karbala vizuri, ndipo unapoweza kulia na kuathirika kwa msiba wa Husaini. Na ndiyo maana maimamu, kwa sababu walikuwa wanamjua Husaini ni nani, walikuwa wakilia ila haddi al-ighma, walikuwa wakilia mpaka maimamu wakipoteza fahamu. Al-Imamu Ridha alayhi salam alipotembelewa ni Du'bal al-Khuzai au Di'bil al-Khuzai rahimahullah, mara tatu imamu alipoimbiwa kasida ya Di'bal kuhusu Ahlul Baiti, al-Imamu Ridha alizimia. Imam Maasum, imamu alizimia. Wanasema imamu alikuwa anazimia, Di'bal ananyamaza, imamu akirudisha fahamu, Di'bal anaanza tena kuimba. Hususan Di'bal alipomuimbia imamu akafikia kwenye mashairi yanayosema afatimu law khilti lhusaina mujaddala. Du'bal anamsemesha Maulati Zahra, anamwambia Fatima, lau ungekuwepo katika ardhi ya Karbala ukamuona Husaini alivyokuwa peke yake, jimwili ambalo halina kichwa, kichwa kimekatwa, ni mwili uliojeruhiwa kwa mikuki na mapanga. Lakini si hivyo tu, waqad mata atshana bishatti Furati, amekufa akiwa na kiu na mto Furati huko kando kando yake. Wameshindwa swahaba huyu kumpa hata maji ya kunywa, wameshindwa sharifu huyu hata kupewa glasi ya maji. Du'bal anamwambia Zahra, Lau ungekuwepo ukamuona mwanao Huseini uliyokuwa unampenda yuko pale ameanguka, amekufa na kiu. Idhan lalatamti lkhadda Fatimu indahu wa ajraiti damaa laini fi lwajanati. Du'bal anamwambia Zahara, anamsemesha Zahara mbele za Alimamu Ridha, anamwambia ungeona hali halisi ya Huseini alivyokuwa, usingetahamali wewe, ungechukua mkono ukajipiga nao, ungejipiga makonde, ungejipiga makofi na machozi yangekutirizika. Du'bal akaendelea kumsemesha Zahara mbele za Alimamu Ridha, anamwambia afatimu qumi yabnata alkhairi wandubi nujuma samawati bi ardi falati. Ya Husain, afatimu qumi yabnata alkhairi wandubi, ewe Zahara, ewe Fatima simama, ewe binti ya Mtume nyanyuka hapo ulipo, uomboleze nyota zinazong'ara mbinguni zilizoanguka ardhini. Zahara simama uwaomboleze watoto wa Mtume na familia ya Mtume iliyochinjwa katika ardhi ya Karbala. Ya Zahara tawaffau utasha bilfurati falaitani tawaffaitu fihim qabla hini wafati. Zahara, watoto wako na familia yako wamekufa Karbala wakiwa na kiu, wakiwa wameshindwa kupata maji. Falaitani tawaffaitu fihim qabla hini wafati, natamani ningekufa nisingeyasikia yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Ya Rasul Allah, ya Fatima, ya Amira almu'minin almurtada, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Mungu, ewe Fatima, ewe Amira almu'minin almurtada, azama Allahu laka alajr, pole kwa msiba wa mwanao. Mimman kadha ahshahu dhama hatta qada, pole kwa msiba wa mtu huyu aliyekamatwa na kiu mpaka akafa akifa akiwa na kiu yake. Ya Rasul Allah, Husaini alifariki na kiu, ambeomba maji, anawaambia usquni jar'atan min alma, naomba hata glasi moja ya maji. Falaqad tafattatat kabidi min aldhama, ini langu limeungua limesambaratika kwa sababu ya kiu. Husaini anawaeleza sahaba wa Mtume, mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, anawaeleza watu wanaoitwa umma wa Mtume, anawaambia hata glasi ya maji. Angalia majibu, fanadau ya Husain lan tadhuqa alma hatta tarida alhamia fatashrabu min hamimiha. Majibu aliambiwa Husain, hutoonja haya maji mpaka tunahakikisha unakufa, unakwenda katika jahannamu, huko ndio ukanywe maji. Husain anawaambia ana aridul hamia, mimi ni mtu wa kwenda motoni? La wallah, bal aridu ala jaddi rasulillah, bali mimi nikifa leo anayenipokea wa kwanza ni mtume wa Mungu. Wa ashku ilaihi, na sintonyamaza, ntamshtakia martakabtum minni, haya mnayonifanyia.
Hadha wa ukhtuhu Zainab hadira. Haya yote yanatokea, dada yake Zainab yupo. Sijui Zainab alikuwa na hali gani, sijui dada yake alikuwa na hali gani. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sisi sote ni wa Mungu na iko siku sote tutarudi kwa Mungu. Bila amsi kanu ma'i wal yawma qad rahalu wa khallafu. Bila amsi kanu ma'i wal yawma qad rahalu wa khallafu fi suwaida alqalbi nirana. Nadhrun alayya la in aadu wa in raja'u la. Jana walikuwa na sisi, leo wamekusha ondoka. Na hapa naweka nadhiri, lau watarudi waliokwenda Karbala salama salmini, la azra'anna tariqa tafi raihana, ntapanda majani mazuri katika ardhi ya Taf. Maulati ya Zainab, maulati ya Umma Kulthum, hakuna atakayerudi kutoka ardhi ya Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amman yujibu almultarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. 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 Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za majlisi hii ambayo Mwenyezi Mungu malaika tuko nao na wanawasamehe wale wanaohuzunika na kumlilia Hussein. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za malaika waliohudhuria mahala hapa, tusamehe madhambi yetu yote tuliyoyatenda katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, yale tuliyoyatenda na tuliyoyafanya katika maisha yetu, yawe madhambi makubwa, yawe madhambi madogo, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za majlisi hii, Mwenyezi Mungu yote utughufirie ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba mwaka wetu huu wa 1443, Mungu uufanye ni mwaka wa hifadhi, uifanye ni mwaka wa isma. Mwaka huu ya Rabbi utulinde tusikaribie aina yote ya maasi, yawe makubwa yawe madogo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, Mtume Muhammadi, Al-Imam Al-Hussein, Al-Imam Al-Hasan, Amirul Mu'minin Ali, Fatimatu Zahra, tunapokusudia kumkosea Mungu katika mwaka huu mpya, Mwenyezi Mungu tunakuomba wasimame mbele tuwaone tusikukosee ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabb, ndugu zetu wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki, hususan shekhe wetu na kiongozi wetu na shekhe mkuu wetu wa jumuiya yetu ya TIC, Shekhe Abdallah Seifu Ngalinaweka, Mwenyezi Mungu umghufirie katika ghufurani wako na msamaha wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba na wale wote waliotangulia mbele za haki ambao tulikuwa tuko nao katika mimbari hii, Mwenyezi Mungu uwasamehe madhambi yao na uwapandishe madaraja yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za Mtume Muhammad, sote tuliohudhuria hapa utulinde na utuhafidhi ya Rabbal Alamin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde na shari za mahasidi, na shari za wabaya, na shari za aina za watu wote ambao wanatukusudia vibaya. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mashekhe walioko hapa, maustadhi na walimu, wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki katika taufiki yako. Wanafunzi walioko hapa na watumishi wa Alimamu Sadiq, Mwenyezi Mungu waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utufungulie milango ya riziki masiku haya tuliyokuwa nayo. Kila aliyekuwa na changamoto ya maisha, ya Rabbi umuondolee changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kuna watu ni wagonjwa, na ya Rabbi tunapambana na gonjwa hili la korona ambalo lipo duniani, liko kila mahala. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya katika afya yako, utupe uzima katika uzima wako. Mwenyezi Mungu, na balaa hili uliondoe katika ardhi yetu ya Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ulisambaratishe, liondoke Tanzania kwetu, africa kwetu na dunia yote kwa ujumla. Rabbana, na kiongozi wetu vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba Al-Imamu Al-Khamenei umpe afya katika afya yako, umpe siha katika siha yako, umpe umri mrefu ya Rabbal Alamin, aje aikabidhi bendera ya Al-Imamu Al-Husaini kwenye mikono ya Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhar. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.